Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare kila habari ambazo zinatokea katika hii TV. Ni habari za moto moto za papo kwa papo na kila kitu unachokipata kupitia White TV. Ukisubscribe. Yes, wana White TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine, kipindi cha michezo, kuangalia usajili ambao umetapakaa katika habari za michezo. Habari za michezo ni kwamba kuna mchezaji mmoja mkubwa sana Afrika, Mzimbabwe huyu, wakati ameenda AFCON alitoa gumzo, anaitwa Khama Billiat. Khama Billiat ni mchezaji wa Zimbabwe ambaye ni kiungo wa Zimbabwe. Huyo kiungo anahitajika sana na Yanga Sport Club, anahitajika sana na Yanga Sport Club katika usajili wa hii dirisha kubwa ambayo sasa Khama Billiat inaonekana kwamba ameongea na Simba Sport Club. Sasa Yanga wameingilia kati kwamba Khama Billiat ni mchezaji ambaye ni muhimu sana kucheza katika uwanja wa Jangwani ambao ni kama sasa uwanja wa Taifa huo huo, lakini sasa wenyewe Dar es Salaam hapa tunajua Simba na Yanga ndio uwanja wa Taifa. Khama Billiat alikuwa huko AFCON kucheza mpira na timu yake ya taifa ya Zimbabwe, ambako sasa Yanga kweli inaonekana ina uzoefu wa kuwachukua Zimbabwe, maana Kamusoko na Ngoma walitoka Zimbabwe. Tukiongelea hilo hapo, ni habari tulizozinyaka sasa hivi katika tetesi na TV yetu ikiwa karibu na kamati ya usajili wa Yanga ambaye anasema kwamba Khama Billiat tutang'ang'ana na Simba mpaka wamchukue. Hiyo habari tumeikuta sisi tukiwa hapa chumbani na ofisini kwetu kwamba tumepata hizo data kupitia kwa wakubwa wa Yanga Sport Club, ni kwamba wanaongelea sana hizo habari ili huyu jamaa aweze kunyakuliwa. Katika habari hizo hapo, wengi wao wanasemaga kwamba Yanga hawana pesa, lakini ukianza kuzingatia pesa hazionyeshwi hadharani, pesa zinatumika kitu fulani. Kama wewe una pesa unaonyesha kwa mtu, ujue bado sana hujakuwa. Ni habari ambazo zimetukuta sasa hivi kwamba Khama Billiat anachukuliwa kwa hela yoyote Yanga Jangwani. Sasa ukiweza kufikiria hivyo, sisi wana White TV bado tunakuletea hizi habari. Usisahau kusubscribe na kulike na mimi usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare kila habari ambazo zinatokea katika hii TV. Ni habari za moto moto za papo kwa papo na kila kitu unachokipata kupitia White TV. Ukisubscribe.